Wa ndoa, sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu. Tukusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu, kwa usalama, tukizingatia nadhiri zetu zilizoweka leo. Uzuri wa siku hii usififie daima. Na utujalie miaka ya furaha na utuwezeshe kufika kwenye pipa ya harusi ya Mwana-Kondoo kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Vigelegele. Haya, Mwenyezi Mungu awajalie kupata watoto,
Awajalie kupata watoto,
awajalie furaha na baraka, furaha na baraka, upendo na msamaha viwe nguzo katika ndoa yenu, msamaha na upendo. Muwe wa Kristo hai na kushiriki kazi ya kanisa, muwe wa Kristo hai. Mungu abariki kazi za mikono yenu,
kazi za mikono yenu,
Mungu abariki mifugo wenu,
mifugo wenu,
ajalie mashamba yenu yatoe mazao, Bwana Yesu Kristo awe kiongozi wa nyumba yenu.
yatoe mazao Awabariki mtokapo na mwingiapo.
Na kama vile Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu,
sasa na hata milele. Amen. Amen.
Kama tulivyosomewa katika maandiko ya Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza tangia yake aya yake ile ya 26 inazungumza maneno haya. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, katawale katika bustani ya Edeni alipomuumba Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipowekwa katika bustani ya Edeni, Mungu alikuwa kusudi lao kwamba watu hawa wakaishi milele na wakaishi tu pale katika bustani ya Edeni. Lakini naamini kabisa katika mpango wake Mungu ilikuwa ni kwamba hawa wanadamu walipoumbwa wawili wakaweze kuongezeka, wakaongezeke na dunia ijae watu, si miti. Bwana Yesu asifiwe. Na akaumba mke na mume, na walipoumba hawa watu wakaweka katika bustani la Edeni. Katika hiyo bustani la Edeni kuna mti uliokuwa katikati ya shamba ambalo Mungu hakuficha, aliweka bayana na akasema, mti huu msiule, maana mtakapokula mti huu mtajua mema na mabaya, macho yenu yatafunguliwa. Na maandiko yanasema ya kwamba watu hawa wawili walikuwa uchi, lakini hakuna hata mmoja aliyemwonea mwenzake haya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji aliyekuwa katika bustani ya Edeni wakati huo alikuwa uchi, yeye na mkewe na hawakujijua. Mchungaji Dana alikuwa uchi na mkewe, lakini hawakujijua. Leo hii pia Lucas Gwabaya na pamoja na Scarlett wote wako uchi, lakini Yao yaliweza yakafunguliwa. Tunataka kuzungumzia kwamba walikuwa uchi watu hawa, lakini hawakujua mpaka walipofanya yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa hili mchana wa leo kuna watu ambao wameoana lakini wana nguo zao. Bwana asifiwe. Yaani mke na mume lakini wana nguo zao, hawapo uchi, maana wanajuana. Anayekuwa uchi anamjua mwenzake yuko uchi, na mwenye hana nguo mwingine anamjua. Maana kuna jambo liliingia katikati ya ndoa ambalo limeleta mgawanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa uchi si kumaanisha kuvua nguo, Lucas. Mama Scarlett, si kwamba kavuelo dera basi sasa ndio ujana. Yaani mambo ya nyumbani kwako na Lucas, hayo ni yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya nyumbani kwako na Lucas, hayo ni maneno yenu. Mkipigana usiku kama hukukujuliwa, sisi waume hupigwa aloho, waume hutandikwa, lakini asubuhi ukiamka kwa moyo kweli, mchungaji sema yale basi. Amen. Wanaume hukanyagwa, wanawake wanawake vibonge, shukuru Mungu huyo, lakini ukimlishabisha huyo akija kwa vibonge, chunga sana eh. Anaweza kutandika, alafu asubuhi unajipangusa unasema haleluya, Yesu Bwana, ukasirika, Bwana asifiwe, lakini ukweli kwamba ulidungwa. Lakini mama, unapomdunda chini basi usiamke asubuhi ukapiga panda. Oh, zile mulume wote na mfyoka za. Haya, mnatoa uchi wa nje, watu wanaona uchi wenu. Ukikosa chumvi pale ndani ya nyumba, usiwe mwepesi wa kurandaranda katika mji. Enyepo unaenda mji, wengine hawapendi harusi yenu. Oh, makena harusi, mchipina bango, mchivala masuti, kungotaza munyu mundakosa. Ukikosa chumvi mama, jipange. Mchili basi akila mboga zenye hazina chumvi, akikuuliza unambia ila chungiro ya nzara ya munyu ya sira. Wewe penda bidii upate munyu. Usiwe na maarifa ya kurudi kwenu kwenda kuomba chumvi, watakusema ndio vile mnaanza kujitoa uchi. Akaunti ya M-Pesa kama hujui Mama Scarlett leo ni haki yako sasa leo imani. Nataka kujua pin ya M-Pesa. Ukimwona na sita sita unamuuliza tu kwa hiari yako na kwa heshima. Kule kwetu kuna wachungaji, hapa kuna wachungaji, usiponipa naenda kusema. Hiyo na haki ya kusema. Pin number chini basi leo ipeane. Ya pochi la biashara mpe, ya M-Pesa mpe, pin ya bank mpe, KCB mpatie, Cooperative mpatie, M-Shwari mpatie. Hamwana vinowefika kazi vile maneno vikausikiza kazi. Wafanyeni wazazi wenu wakawe radhi ili mkaweze kufanikiwa katika maisha.
You are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the light to feet of the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see
that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me.
Closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean. Just
Basi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wakabidhi cheti chenu cha ndoa ili mkaweze kukitunza. Sasa wengine wapige vigelegele. Kama kuna mtu apige vigelegele.
Utajwe. Utajwe. Mstari wa kwanza pa.
Anangu mwewe mkala anangu mosewi kwa hilo roho safi mtonana kwa mkaleko mnaogopa mnaheshimu.
Ndio.
Nasi mnakala nasi wazazi nasi tunaheshimu.
Ndio.
Kaleko mkwenda zuma mkipata
Mkumbuke nyumbani ewa. Ewa. Msala mwewe.
Bwana asifiwe. Basi nashukuru kwa wakati huu. Mungu ni mwema, ametuwezesha katika wakati huu kuwa na vijana hawa, na imegharimu mkono wa Mungu ikiwa katika maombi na katika ushauri. Ningewaomba wasichoke, ikiwa walikuwa wanaomba kwa sababu ya harusi, basi waombe sasa kwa sababu ya baraka na maisha.
Uwaambie watu, unawaambia hawa mimi Lucas na Scarlett.
Kiwa mnaomba muombe baraka, msiombe harusi sahihi. Na kila mwingiapo msiache neno la Mungu, muheshimu wazazi kote, kwa baba na kwa mama, ili Mungu akawatie nguvu na Mungu akawabariki mwingiapo mtokapo.
Kwa ushauri tunasema Scarlett na Lucas sasa hivi kuwa mume na mke, waweze kuheshimiana katika ndoa yenu na pia kuheshimu wazazi wenu pande zote mbili, na pia muombe Mungu awazidishie baraka katika maisha yenu.
Kwa kila mmoja ambaye umemjalia kuja kwa ibada hii ya leo. Basi tunapotoka tuomba amani yako ipitayo fahamu zote za wanadamu ikaweze kutulinda akili na mioyo yetu, tukazidi kumpenda Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki na awatende mema.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
Wanapendeza bibi na bwana harusi.
Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Vigelegele basi jamani, wakishebedua wenyewe.
mara mfupi mweusi simtaki.
Njerejere bai na kina marimari.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo namtambulisha kwenu.
Tunayo mahatuna jamani.
Uko single, yuko wapi? Uko single,
Asante.
yuko wapi? Yuko wapi?
Sawa sawa.
Uko single, yuko wapi? Kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona twapendeza tukitembea pamoja.
Yuko
Yuko single,
yuko wapi?
You are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the light defeated the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every
See that you are the reason.
Jamani, vya Lucas na Scarlett, watoto watoke mbele ya msafara. Wale wanaume wa hapa, wavulana wako wapi? Hapa tusafishe bana. Wote na shangazi wa harusi. Sijasikia vigelegele basi. Harusi tunayo na hatuna. Vigelegele jamani, mbona? Sasa watoto, huu uwanja ni wao wasimamizi, huu uwanja ni wao.
Basi watoto tafadhali, tupishe msafara wa harusi. Uwanja huu ni msafara wa harusi. Sisi wengine tafadhali tukae kando kidogo ili tuwapatie nafasi msafara wa harusi. Watoto tusonge nyuma, tusonge nyuma tupatie msafara wa harusi uweze kutembea, maana wakati ni ndio sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Watoto tafadhali turudi nyuma. Tunaenda mwendo aste aste, tuwapatie nafasi nzuri msafara huo unapoingia katika uwanja, wafanye mambo yao. Tuwape nafasi tafadhali, tuwape nafasi msafara uweze kufanya mambo yao. Tuwape nafasi watoto, tuwape nafasi. Msafara huo unaingia jijini Mazombani, wanafanya vituko na mambo yao. Aha, aha.
Harusi tunayo mahatu. Harusi tunayo mahatu. Jere jere jamani, jere jere.
Sasa mimi kama mwakilishi wa kijiji hiki ningependa kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu. Hapa ni mahali panaitwa Mazombani na ndio nyumbani kwa bibi harusi.
Kwa mikogo, mahanja, mbwembwe. Kibao kwa ajili ya kuleta ile keki ndio hicho. Harusi tunayo mahafuna.
Bwana Yesu asifiwe. Si unipungie mkono tu mahali unaniona. Najua tuko na njaa na ni tushirikiane ndio tumalize haraka. Alafu wale wa Marimani wanaweza lala pia, mnakaribishwa sana. Jisikieni nyumbani. Naomba tu kipindi hiki nisimamishe mkwe wangu. Sifanyi hivi kawaida, lakini kwa sababu ya mchungaji Kefa nataka niipeleke haraka. Naomba nisimamishe mkwe wangu Lucas Basi Bwaru asimame, alafu mtoto wangu naye asimame, kwa sababu Scarlett ndiye ametuletea mgeni. Naomba msimame na yeye hapa tu karibu.
Asante Mungu wetu kwa riziki iliyo mbele yetu. Tunaomba Bwana ukaibariki, itakase, ikaweze kutufaa katika miili yetu, na kwa jina la Yesu Kristo naomba tukufu.
Si upige vigelegele vizuri. Sijui akatwaje mimi. Hivi mndashindwa mkuria kana mmezani. Wariudziva ubabo vifu vibabo wana vijiko pia wanauma tani mtsagule ndani nani. Mashangazi ndio hawa wako hapa, so mnisaidie. Hawa ndio mashangazi, wao ndio wanakata keki. Nisaidieni basi. Huwa hatulali sisi, ulituona tumelala. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata hatujalala basi, wewe kama ulilala, mimi sijalala. Nimekesha mpaka asubuhi. Wewe karibu naenda sukuma. Unangira taratibu. Kapatikana chirahisi ha. Huyu ni shangazi. Haya. Kipande kizuri. Ariye ukuhe akatsume. Kuna baba mzee. Asante, asante. Haya, naomba mkwe wangu simama tu, alafu bere nu tukurulwe, alafu murise uko sera. Haya, kaa hapo. Haya, mtazangu mkosera. Mzee baba. Mzee no uma. Asante. Bado haijafanywa vile nataka, lakini kwa sababu nimesema ni introduction, tutamalizia marimani. Kwa kunoto gili huko.
Na Pastor Mwinga. Achilia kitu DJ tafadhali. Asanteni sana. Kuna cha nyanya yao. Wanasema wanamumunya mate, siri kumeza mate. Asante. Amina.
Naomba wale tafadhali.
Ndio hiyo. Asante. Asante. Alafu wengine kuna shangazi za watu, baba mdogo za watu kama mimi, tutapewa nyuma tenti eh? Shemegi pia kwa hapa sikose keki. Niko na shemegi zangu wawili wa nguvu hapa. Wachungaji.
Nyuma wale wanataka uanze kugawanya mtaani.
Wazazi washapeana zawadi. Labda kama kuna mwingine Geoffrey kaweze kuanzia maisha haya. Kama kuna bamdogo mwingine picha zichukuliwe. Zawadi. Huyo ni babu yake bibi harusi, pia ni babu yake bwana harusi kwa kuanzia hapa. Mashangazi. Tutaenda. Mtu tutakula nyuma tent. Zawadi. Zawadi mashangazi. Oh,
Mwingine yule ako karibu, tafadhali sogeni. Ndio watu wa nguvu huyo.
Nani mwingine?
Mwingine sogeni, sogeni, sogeni tafadhali. Ukifika pale mashangazi wanasema wa mama harusi wamemletea, mwambie huyu utaanzia kuwekea maji mdogo huyo.
Nani mwingine? Kuendelea.
Mama mdogo wa bibi harusi na zawadi yake pia naona amefika.
Kama una zawadi yako,
Mababu za bibi harusi wamefika.
una zawadi, kama kuna mwingine.
Nyanya pia amefika pale, amesema ache nyuma, anasema
Kanisa mzima ndio hiyo.
hongerani, hongerani kwa kuvuka daraja mama wetu.
Haya, pokea zawadi ya kanisa, pokea zawadi ya kanisa.
Asanteni, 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 asante, asante kwa zawadi.
Tunaendelea. Tunaendelea.
Naona mtoto wangu Meja naye amefika.
Tunapeana zawadi.
Congratulations Rajab pamoja na bibi yake wamesema tulionyesha mfano.
Ndio.
Asante, tuharakishe, masaa yameenda sana.
Amina.
Tu zawadi.
Amina.
Mungu awabariki.
Tunasonga, tunasonga, tunasonga.
Mungu bibi harusi.
Haya, tunapeana zawadi.
Asante. Sema congratulations maharusi.
Usiwache nyuma, usiwache nyuma.
Usiwache nyuma Scarlett na Lucas, congratulations.
Haya.
Congratulations.
rafiki wa Scarlett huyo.
Anawari.
Team Tabasamu.
Only 5. Bestman amesema ni 5 minutes kukula. 5 minutes.
Team ya harusi.
Haya, wale wasimamizi basi naona tumemaliza vizuri.
Haya.
Ile wa video.
Fujo tu. Hapisheni picha.
Hapo Magombani. Hapo kale. Kaleti huyo. Haya basi, tuwasindikize bwana na bibi harusi. Tuwapeleke mwendo wa aste aste. Katika hali ya usafiri. Sisi wengine watandini tafadhali, tuingie katika sehemu zetu. Tuanze msafara. Msafara.
Asindikizwe, asindikizwe. Mama Mungu ametupa heshima. Ametupa heshima ile inayotustahili kama wana wa Magombani. Asante sana mama.
Wapi vigelegele gele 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 gele. Bye bye, bye bye. Mwambieni Scarlett bye bye jamani. Tumwambie bwana jamani, jamani bye bye.
Ingia gari wewe. Haya, fanya huko, fanya huko.
Hapo hapo. Aha. Harusi tunayo matuna. Wapi Lucas Chilibasi na wake Scarlett Mumbi. Cheza Unamwona shemeji Maji anasakata tu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wachi basi Lucas na wake Scarlett hapo hapo chini chini basi Bambem Production.
Hebu cheka kidogo watu wakuone. Lucas cheka, Lucas cheka, wacha kuharibu picha.
Baba yetu wa mbinguni uishie milele, tunayo sababu ya kuweza kukushukuru kwa wema wako na rehema zako na fadhili zako nyingi, kwa safari ambayo hakika umeweza kuwa pamoja nasi tulipoondoka mahali hapa kuelekea pale hekaluni kwako, na pia kuondoka hekaluni mwako kufika kule kwa bibi harusi na kutoka kule kufika mahali hapa. Imegharimu mkono wako. Ni wewe tu uliyepata kutenda na kufanya, na ndiyo maana Mungu uishiye milele, pokea shukrani za mioyo yetu. Na tumefika katika nyumba hii ambayo Jehova ni ya mzee wetu Jehova, katika hali ya kukaribishwa, tukabidhi kipindi hichi ambacho Jehova ni cha dakika chache. Haya, maana
Mwanangu Momosini baba, kwa hivyo namshukuru na msafara wenu mkale huru kwa nyumba yangu ndio nini. Karibuni sana, mkale huru kuja mjini baba.
haya, vigelegele basi.
Kitu mchango nazidi kushika umwe. Karibu inshallah.
Congratulations bro.